Unamwambia nini ukipata nafasi ya kuonana na mkurugenzi wa Sigula Wezesha Foundation? Utamwambia nini?
Kiukweli mimi nitamshukuru sana, maana tulikaa tu nyumbani hatuna kazi za kufanya. Tumekaa hapa Wezesha Foundation, yani saizi tunaweza hata kushona mashati. Ndio.
Sasa kwa mfano ndio yule anayepiga picha kule mbele.
Yaani nitamshukuru yani kiasi kwamba nitaweza hata kumshika magoti.
Hii ni Kakwale TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV? Tukiwa tuko mtaani tunatembea hapa na pale kujua je, vijana wanajishughulisha na nini wanapokuwa mtaani, hususan kipindi hiki hapa cha weekend. Tunajua shule zimefunga na vijana wengi wako mtaani. Tunataka tufahamu vijana mtaani hawaonekani, tunataka tujue wako wapi kwa kipindi hiki cha weekend. Sasa nimepita moja ya chimbo kubwa sana lililopo halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, manispaa ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa. Nimekutana na vijana wengi sana hapa, siku nyingine panaitwa Sigula Wezesha Foundation. Huku ndiko kuna chimbo la vijana wote ambao wako likizo, wamejificha huku. Tunataka tujue vijana wanajifunza nini, vijana wanaelimika vipi, vijana wanaongea nini. Twende ndani tukakutane na idadi kubwa ya vijana wakatuambie ni nini ambacho wako wanakifanya katika weekend hii hapa kwenye Sigula Wezesha Foundation. Langu jina naitwa Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV. Twende ndani. Bwana mtazamaji wa Kakwale TV, hapa tuko eneo la Sigula Wezesha Foundation ambapo idadi kubwa ya vijana wanajifunza hapa, na hawa unaoona mbele yako ni idadi kubwa ya vijana ambao wanajifunza vitu mbalimbali kutokea Sigula Wezesha Foundation. Na mimi nitakuwa naongea na kijana mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba unafahamu Sigula Wezesha Foundation inajihusisha na nini, lakini kubwa zaidi unafahamu kuhusiana na idadi kubwa ya vijana ambao tuko nao siku hii hapa ya leo katika Sigula Wezesha Foundation. Moja kati ya watu naanza nao siku hii hapa ya leo ni huyu hapa dada, ndio nimemchagua. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Poa.
Ulikuwa unafanya nini kama nimekustopisha hivi?
Nilikuwa tunasafisha chini huku tunaona kuna uchafu.
Okay, unaitwa nani? Labda tuanzie hapo.
Naitwa Zainab.
Nani?
Zainab.
Zainabu. Asalamu alaikum Zainabu.
Wa alaikum salam wa
Mimi bana nina kaifa nataka kukupa huko tayari.
rahmatullahi.
Bana Zainabu, kwanza tuambie hapa tunaona umekuja huko Sigula Wezesha Foundation. Nataka tujue ulikuja lini Sigula Wezesha Foundation na ulitoka wapi mpaka ukaja hapa?
Hapa nimefika na mwezi mmoja.
Ulitokea wapi?
Dodoma.
Ulitoka Dodoma kufuata Sigula Wezesha au ulitoka
Dodoma ila tumehamia hapa.
wewe na familia, wewe na mmeo?
Hapa na familia.
Okay. Labda sasa kwa hicho kipindi ambacho umesha kuwepo Sigula Wezesha Foundation, ni kitu gani hasa ambacho kwa muda huo umeshajifunza na unajifunza nini hasa?
Kushona nguo za kiume na za kike.
Je, kwa muda ambao umekaa Sigula Wezesha Foundation kuna kitu gani hasa ambacho cha tofauti umeshakipata ambacho hata sasa hivi tukisema nenda nyumbani unaweza ukakifanya?
Kwanza kuga sijui hata kukata nguo ya kiume. Ila namshukuru Allah anaendelea vizuri na uwezo wa kukata na uwezo wa kushona.
Na unaweza kushona. Gharama za kuingia Sigula Wezesha Foundation ziko vipi labda?
Hamna gharama.
Ha?
Hamna gharama yoyote.
Mimi sijasikia vizuri bana, hebu niambie, acha utani. Unasema?
Hamna gharama yoyote.
Wewe unaambia vijana wote hawa hawajatoa gharama? Hamna gharama watu wote hawa? Bwana, mimi nimepita ise. Mimi kwanza hapa nimetoka nyumbani, najua naenda kwa watu ambao wanagharamia kile wanachokifanya. Kumbe hakuna gharama yoyote. Idadi kubwa ya vijana unaoiona hapa hawajatoa kitu chochote, wao wanajifunza bure. Labda niulize swali lingine, hivi vyerehani mnakuja navyo?
Hapana.
Haya maajabu. Kwa tulioenda chuo hata hiyo haipo jamani. Haya, huyu wa kwanza, labda niende kwa mtu mwingine pia, alafu naye atupe kile ambacho anahisi labda kinaweza kikawa sehemu ya kuchangia Sigula Wezesha Foundation. Niko na mwanadada huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha Enoki.
Martha Enoki. Bwana, mimi nilikuwa naongea na dada mmoja kule mbele, kaniambia yeye ana mwezi mmoja yuko hapa. Sasa nataka kujua na wewe una muda gani hapa?
Na wiki 2.
Sasa kumbe yule bosi wako eh?
Ndio.
Sasa nakwambia katika hizo wiki mbili ambazo umekuja Sigula Wezesha Foundation, ni kitu gani hasa ambacho wewe umeshajifunza mpaka sasa?
Cha kwanza kabisa nilivyofika Sigula Wezesha Foundation, nimeanza na kuchachia cherehani, nikafaulu. Nikaanza na kukata shati ya kiume, pia nimefaulu.
Yote hiyo ushafaulu.
Ndio.
Labda yule dada mimi nahisi kama alinidanganya. Kwa sasa hivi ni gharama shilingi ngapi ambazo tayari umeshazitoa ili kufikia hiyo stage uliyofika?
Sijalipa chochote.
Na huyu tena ananidanganya. Hujaiba?
Sijalipa chochote.
Unajifunza bure?
Ndio.
Haya, labda tuambie sasa, Sigula Wezesha Foundation ni vitu gani hasa ambavyo inawapatia vijana mnakuwa mnajifunza nje na hichi ambacho unakifanya hapa?
Sigula inatuwezesha kujitengenezea maisha yetu baadaye kupitia hii fani ya ushonaji.
Hicho tu ndio ninachowasaidia.
Ndio.
Amemaliza kwa upande wake, na hapa niko na huyu dada. Mambo, form ngapi?
Poa. Ah, mimi kwa saizi sisomi.
Ai, pole. Kwani hapo uko nyumbani au uko shuleni?
Asa. Niko shuleni.
Sasa unasemaje usomi?
Hamna, nasoma kwa saizi.
Unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Juma.
Una muda gani hapa sasa?
Na mimi nina wiki 2.
Mbona wewe unachelewa umekaa tu?
Ah, hapa nimekaa tu lakini nacheleani.
Unamwambia nini ukipata nafasi ya kuonana na mkurugenzi wa Sigula Wezesha Foundation? Utamwambia nini?
Kiukweli mimi nitamshukuru sana, maana tulikaa tu nyumbani hatuna kazi za kufanya. Tumekaa hapa Wezesha Foundation, yani saizi tunaweza hata kushona mashati.
Yaani ukikutana naye utamwambia hivi.
Yaani nitamshukuru sana.
Ukimuona.
Ndio.
Sasa kwa mfano ndio yule anayepiga picha kule mbele.
Yaani nitamshukuru yani kiasi kwamba nitaweza hata kumshika magoti.
Bana, ni matamanio ya mmoja kati ya vijana ambao wanajifunza. Anasema akikuona mkurugenzi wa Sigula atakushukuru na anatamani hata kukushika magoti, zile salamu za Kihindi. Na hapa niko na mwingine. Hii umeshona wewe au umeshonewa best? Yeah. Bana, nzuri, nimeipenda. Hii ya kwako mwenyewe au unauza?
Ni ya mteja.
Basi ingekuwa sio ya mteja ningenunua. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Sasa unaendeleaje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Wampenda.
Kwa mfano, ukikutana na mkurugenzi wa Sigula Wezesha Foundation sasa hivi akaingia pale, utamwambia nini?
Nitamshukuru na nitaendelea kumshukuru kwa hiki alichotufanyia sisi vijana, kututoa pale tulipokuwa mpaka sasa, kutuleta hapo chuoni kwake. Tunapewa mafunzo bure, kila kitu bure, vile yani tumevikuta humu kila kitu, yani kiukweli tunamshukuru sana.
Labda umesema alipowatoa. Wewe unaweza kukumbuka ulipotoka kidogo?
Lazima nikumbuke,
Umetoka wapi sasa? Tuanzie hapo.
ni historia ndefu.
Kwa ufupi tu tuambie, yani umetoka wapi mpaka ukaja hapa ukajua kwamba Sigula Wezesha Foundation kuna fursa za vijana kujifunza vitu kama hivi.
Kwa mimi hapa nilikuwa nauza mboga mboga hizi. Kwa hiyo niliposikia Sigula akafungua chuo ndo nikaweza kuachana na zile mboga mboga, ndo nikaja hapa. Ndo nimekuja hapa, nilikuwa siwezi hata kuchachia cherehani, nilikuwa sijui yani, wala hata kupata nguo, hata kupima tu yani, hata mteja akija hapa akisema nimpime nguo nilikuwa siwezi, lakini kwa saizi naweza kila kitu.
Kwa hiyo umeachana na biashara yako ile ya mboga mboga, umekuja kujifunza cherehani.
Ndio.
Na una muda gani hapa?
Nina miezi 3.
Miezi mitatu.
Ndio.
Kwa sasa hivi unaona umekuwa sasa mpaka umefikia situation ya kushona gauni zuri kama hili kwa ajili ya mteja. Umeanza pia kupata ajira kutokea hapa.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Lakini jikaze, utafika sawa.
Nitafika.
Okay. Bwana, tunaendelea kuzungumza na watu ambao tuko nao humu ndani, hususan ni vijana, sio watu tu, ni vijana. Mimi naitwa Masanga na ni Kakwale TV. Wengi wamesema Sigula Wezesha Foundation ni bure.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.